Karibu sana, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Natumai Mungu amekulinda, amekuhifadhi, amekuwa pamoja nawe hadi wakati huu. Ikiwa ni siku Mungu ameifanya, leo ningependa nizungumze kuhusu umuhimu ya kuhudhuria ibada, umuhimu ya kwenda kanisani. Ukiangalia kwa kweli, tunapata kwamba siku hizi watu wengi wanahisi kwamba hakuna haja kwenda kanisani. Jumapili inakuwa kama siku hizi siku za kawaida. Ukienda pale asubuhi utapata wazee pale nje ya plot, wako pale na vinyasa wanaota jua, hawana shughuli. Wamama vile vile utawapata hawana shughuli. Ukienda katika uga zote, uwanja zote, mtaani utapata asubuhi na mapema, watu tayari wamejaa mahali pale. Watu wanaenda pale kuangalia mipira, hata hakuna shughuli, ni kama si siku ya maana. Na hii ni kitu ambacho watu inazidi tu kuchukuliwa kwa kitu rahisi sana, na ni kitu ambacho itatuletea shida. Ndio maana leo nataka niangazie umuhimu ya kuhudhuria ibada. Mbona tuende kanisani? Mbona tuende kanisani? Nilikuwa naongelea kuhusu kanisa, nikakwambia kwamba kanisa inaashiria nguzo ya Bwana. Ukiangalia kanisa, Biblia inatuambia kwamba Yesu ndio mwanzilishi wa kanisa. Kwa hivyo kuna umuhimu yako ya kuhudhuria kanisa. Watu wanasema kwamba nitaenda Jumapili. Unapata kwamba Jumapili inapita, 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 mwezi mzima hujaenda. Kwa hivyo hii ni tabia ambayo watu wameanza sasa kuichukulia kama ni kawaida, kosa kuhudhuria ibada. Ndio maana leo nataka nizungumze umuhimu ya kuhudhuria ibada. Mbona tuende kwa ibada? Kitu cha kwanza, kwenda kwa ibada unaenda kupata msaada. Ana alienda pale, alikuwa na shida na Mungu akaweza kumtatulia. Kuna mtu akaniambia, si mimi siku hizi niko na naweza tu kuenda pale kwa runinga, nihakikishe pale nitapata vipindi viko nyingi kwa ajili ya hizi ma station zimekuja. Nitaenda pale, nitatazama, nibarikiwe. Si sawa. Kuna mwingine ananiambia kwamba tuko na hizi simu za dijitali, naweza tu pale niende ni download Biblia, niweze tu kusoma na nitakuwa nimebarikiwa. Lakini iko umuhimu yako kuenda kanisani. Kuna sababu yako ya kuenda kanisani. Ni kitu cha maana sana wewe kuenda kanisani, maana pale iko baraka. Yesu unaenda kukutana naye pale kanisani. Kwa hivyo usiseme kwamba mimi nitaenda tu nikae nyumbani, niende chama. Siku hizi by the way unapata pale wakati ambapo ni Jumapili, wazee wamejaa kwa vinyozi pale, wanaongoja kucheza draft, wanaongoja kucheza draft mchana yote. Yaani masaa mawili tu. Yesu akauliza mitume, hata risali moja tu, 1 hour, hamwezi tu kuomba. Ndio unapata watu shida zinazidi, maana tujaweka Mungu mbele, tujampea nafasi yake. Amesema tu uje uniabudu, lakini watu wanaona tu ni kawaida tu. Kuna kitu ambacho inafaa ujue kwamba Mungu anakupea ufunuo wakati ambapo umekuja kwake. Ukiangalia Paulo, Matendo ya Mitume 17 kuanzia 1 na 2 pale unapata kwamba Biblia inasema Paulo alienda hekalu kama tabia yake. Na ukiangalia mtu kama Paulo ni mtu ambaye alifanya kazi nyingi kushinda hata wale mitume ambao walikula na Yesu, maana aligundua ufunuo ndani ya hekalu. Wewe unaenda pale unasema kwamba hakuna haja ya kwenda kanisa, unasema kanisa ina boo, wengine wanasema kanisa haina zile ngoma vile inataka. Unajua siku hizi watu wanataka vile wanataka. Watu wanataka ngoma zenye wanataka. Watu wanataka mahubiri yenye wanataka. Yaani watu wamekuwa na ile uchaguzi nyingi sana. Na unapata pale ndio baraka zinawapita. Ndani ya kanisa utapata familia. Wale mnafanya nao kazi, mko pale uhusiano ya kikazi. Wakati ambapo kazi inaisha hata simu hautapata hata moja. Lakini ukiwa kanisani unakuwa na wale wanakuwa ndugu zako wanakushikilia. Ukiwa na tatizo wanasimama na wewe. Ukikosa kazi bado watakuona kama ndugu yao. Mambo yako ikienda mrama utawakimbilia. Ukiwa mgonjwa watakutembelea. Lakini unapata watu wanasema kwamba hakuna haja kwenda kanisani. Nataka tusome maandiko.
Kitabu cha Marko 10 ukianzia pale 28, maandiko inasema hivi: Then Peter spoke up, "Look, we have left everything and followed you." "Yes," Jesus said to them, "and I tell you that anyone who leaves home or brothers or sisters or mothers or father or children or field for me and for the gospel will receive much more in this present age. He will receive 100 times more houses, brothers and sisters, mothers, children and field, and persecution as well. Utapata ndugu ndani ya kanisa. Wewe uko peke yako, shida inakukumba pale, unalemewa peke yako, lakini ungekuwa unaenda kanisani, utakuwa pale na wandugu watakuwa pale, unaweza kuambia ndugu, niko chini, kuna ndugu atakusikiza. Kama ni kazi, kuna ndugu pale atakwambia kwetu kwa shirika yetu wanachukuana, utaweza kusaidika. Lakini ukiwa peke yako, no man is an island. Wakati ambapo umejitenga na watu, ujue kwamba wewe maisha yako, wakati ambapo utakuwa na shida, hautakuwa na msaada. Ndio maana nakwambia kwamba ni vyema ukuwe na mahali ambapo unaenda, ukuwe na mahali ambapo uko na ndugu, ukuwe na watu ambao wanaweza kukusimama pamoja nawe. Nilikuwa nasema kwamba ndani Daudi alikuwa na matamanio moja, moyo wake ilikuwa na tumaini. Anasema kwamba mimi kile kitu ambacho napenda zaidi ni kuenda tu kwa nyumba ya Bwana. Alifurahi alipoambiwa aende kwa nyumba ya Bwana. Na huyu ni mfalme mwenye ako na ikulu, iko na kila kitu, ako na wafanyikazi, ako na pale wale watu ambao wanampea chochote anachohitaji, lakini mahali ambapo alipenda zaidi ni ndani ya nyumba ya Bwana. Mbona Daudi anapenda nyumba ya Bwana? Na wewe unasema kwamba mimi, hii siku ni siku yangu ya kuenda kucheza karata. Hii ni ile siku yangu ya kuenda kufanya mambo yangu. Hii ni ile siku ambayo ya kuenda kupiga mushene. Hii ni ile siku ambayo unaenda kupiga siasa. Hii ni ile siku ambayo inaenda kuongea kuhusu mambo ya mpira. Unakosa kuenda kwa ibada. Unasema kwamba mimi niko sawa bila ibada. Utapata ufunuo. Hii maisha ni ufunuo. Biashara ni ufunuo. Kila kitu ambacho tunafanya ni lazima tufanye tukiwa na ufunuo. Na ufunuo unapata ndani ya Yesu, unapata ndani ya nyumba ya Mungu. Nataka tuende pale ugundue Daudi alifanya nini. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura 73 kuanzia 16, maandiko inasema hivi: I tried to think this problem through, but it was too difficult for me until I went into your temple. Then I understand what will happen to the wicked. Daudi alikuwa amesumbuka sana. Daudi alishindwa sana shida ya kutatua. Akajiuliza nitafanya namna gani? Lakini maandiko inasema wakati ambapo aliingia ndani ya hekalu, Mungu akampa ufunuo. Wewe unataka kujua mambo fulani, ukienda kwa hekalu Mungu anakupa ufunuo. Daudi akagundua hii siri, akaenda kwa hekalu wakati ambapo alikuwa na tatizo, Mungu akampa ufunuo. Ni vyema sana tujue Mungu anataka mambo yapi. Ndani ya hekalu kuna utukufu wa Bwana. Ukisoma kitabu cha Hagai 2:7, pale iko nini? Iko utukufu wa Bwana. Ile wakati ambao nilifunza kuhusu maombi, Sulemani wakati aliingia ndani ya hekalu, utukufu wa Bwana ilijaa. Wakati ambapo unakuja ndani ya nyumba ya Bwana, ujue iko utukufu wa Bwana ambaye iko pale ndani ya kutatua shida zako, ya kuvunja kila laana, ya kuvunja kila ngome, wakati ambapo umejisalimisha ndani ya hekalu ya Bwana. Unasema kwamba anaweza kuomba nyumbani, lakini unapata pengine nyumbani ile mazingira si mazuri. Pengine unataka pale kusoma maandiko, unasikia kuna mtu amefungua redio. Dakika kidogo kidogo unasikia oh, ngome imeanza pale, sipangwingi imeanza pale. Ukikakaa kidogo unasikia kamata ya chini imeanzia pale. Kwa hivyo unashindwa ku concentrate, lakini wakati ambapo umekuja pale katika hekalu, uwepo wa Bwana inakuzingira. Wakati ambapo umekuja pale, utukufu wa Bwana inakuzingira na unapata ushindi.
Ndani ya Mungu, ndani ya nyumba ya Bwana kuna nguvu, kuna suluhu ndani ya nyumba ya Bwana. Watu wanakosa kuenda katika ibada. Watu wengi sana wanaona hakuna haja kwenda kanisani. Makanisa siku hizi unapata watu wale walikuwa wanaenda pale kama familia, unapata pengine ni mke peke yake anaenda ama mume peke yake anaenda. Ukiuliza mwenzako ako wapi, anakuambia amebaki nyumbani. Na hii ndio inakosa baraka nyumbani. Wakati ambapo unaenda pale nyumbani, unalilia Bwana, unaambia Mungu, kumbuka nyumba yangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka wafanyikazi wangu, kumbuka mahali ambapo unafanya kazi. Unalilia Bwana. Wakati unasema kwamba mimi niko sawa, si lazima niende kanisani, na shida inatokea kwa jamii. Nataka nikuambie watu wengi wamekosa baraka zao kwa ajili ya kukosa kususia kuenda kanisani. Wewe wakati wa Jumapili ndio unaenda pale katika uga Vision, unaenda pale katika uga ya Mukuru kwa Reuben, unaenda pale Embakasi Nyayo, unaenda kuangalia mipira, unaenda pale katika uwanja kuangalia mipira, badala uende kutafuta baraka. 1 hour, 2 hours itagharimu nini? Nataka nikujuze, watu wengi sana baraka zao zimewapita kwa ajili ya kukosa kwenda kwa ibada. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 11 kuanzia 1, maandiko yanasema hivi: I was then given a stick that looked like a measuring rod and was told, go and measure in the temple of God and the altar and count those who are worshiping in the temple. I was then given a stick that looked like a measuring rod and was told, go and measure the temple of God and the altar and count those who are worshiping in the temple. Malaika akatumwa akaambiwa, nenda katika hekalu, pima ile madhabahu na uhesabu wale watu ambao wamehudhuria ibada. Kila wakati ambapo Mungu anataka watu wakutane, anatuma malaika afanye hesabu. Malaika anakuja Jumapili kufanya hesabu, anakosa mule mtu ambaye ametumwa amletee baraka. Malaika ameambiwa nenda uhesabu watu ambao wako kwa hekalu, anaenda na kukosa. Mungu anataka kubariki, anakukosa mahali ambapo unafaa. Wakati ambapo anafaa kubariki, hesabu yako haiko kwa takwimu. Unaenda pale amekukosa, baraka inakosa kukufikia. Yohana akapewa hiyo ufunuo. Malaika huwa anatumwa aende pale kanisani kuhesabu watu. Wakati ambapo malaika anakuja anakukosa. Pengine shida yako ilikuwa ni biashara, biashara ikuwe imepanuka. Ile wakati ambapo umelilia Mungu, amesema Jumapili, wakati ambapo ule malaika anamtuma kuhesabu, anakukosa, baraka yako inaenda. Pengine wewe shida yako ni mtoto. Malaika amekuja kukupea jawabu, anakukosa. Malaika anatumwa aje akupe suluhu, anakukosa. Maana wewe umeenda kufanya biashara zako. Ukimpa Mungu nafasi, Mungu atakupa nafasi. Ukimheshimu Mungu atakuheshimu. Biblia inasema ukinikataa mbele ya watu, nitakukataa mbele ya Baba yangu. Mbona wewe wakati ambapo Mungu amekupa fursa ya kuenda kumwabudu, Mungu amekupa fursa ya kuenda kumrudishia shukurani, wiki mzima imekuwa nzuri, hauna nafasi. Hatuheshimu Mungu. Ndio maana Kenya hata unaangalia ile mpira zenye tunaenda kuona siku hizi, kila mahali Sunday zimejaa watu wanaona mpira, na hii mpira yenyewe tayari imebaniwa, haiendi mahali. Shirikisho la kandanda la dunia imekataa, imesema kwamba Kenya imeban. Badala si tukue pale tunaenda kanisani kuomba, tuambie Mungu, fungua njia kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya kandanda ya Kenya. Tunaenda kuona, ndo Mungu anakasirika zaidi. Anasema hata hiyo mpira ambaye mnakataa kwenda kuniabudu, mnaenda kuitazama, nitaiban. Sasa hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika ya kandanda Kenya, maana imebaniwa. Kwa nini watu kila siku wanajaa uwanja Siku ya Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunakosa kuenda kusikia sauti ya Bwana. Tunakosa kuenda kusikia yale Mungu anataka tujue. Kwa kanisa tutaenda pale kuonyeshwa njia za Bwana. Tunaenda kuambiwa mipango ya Bwana. Tunaenda kuambiwa yale Mungu anataka. Kuna unabii Mungu anaachilia kwa maisha yako. Wakati ambapo unabii inakuja inakukosa. Na wewe unasema kwamba mimi ni Mkristo, juu ya jina yako ni Mkristo, lakini tabia hauna ya Ukristo. Haupatikani katika nyumba ya Bwana. Haupatikani katika nyumba ambaye iko na ushindi. Na unataka Mungu akuonekanie. Unataka upandishwe cheo, na siku moja dakika kidogo huwezi kuenda pale uambie Bwana, nimekuja mbele zako. Natambua ni wewe umenipea hii kazi. Natambua ni wewe kwamba umeniinua. Ni wewe ndio umeniwezesha. Watu hawana kazi, wewe Mungu amekupa kazi, na huwezi hata dakika kidogo kuenda kuambia Mungu asanti. Hauwezi hata kuenda kuambia Mungu asanti kwa ajili ya familia yangu. Hauwezi kuenda kuambia Mungu asanti kwa ajili ya amani ambaye niko nayo. Hauambii Mungu asanti kwa ajili ya afya. Jumapili imekuwa siku hizi kama siku ya kawaida. Hiyo ndio siku ya kucheza karata. Hiyo ndio siku ya kucheza draft. Hiyo ndio siku ya kuenda kwa machama. Hiyo ndio siku ya kuenda kufanya mambo yako. Na Mungu anataka ukue mahali pake, mahali ambapo anazungumza na nafsi yako. Kuna kitu inafaa ujue. Mungu wakati ambapo atakuja Yesu ataibeba kanisa. Kama we mwenyewe si kanisa, we mwenyewe umejitenga na kanisa. Na Biblia inasema kitabu cha Wathesalonike kwamba Mungu atakuja kubeba kanisa. Wakati ambapo hiyo itafanyika, utapatikana ukiwa wapi? Utapatikana ukiwa wapi? Yesu atakuja. Mwisho wa kanisa ni karamu. Kutakuwa na karamu kuu pale mbinguni ya kulaki wale ambao wamepatikana katika kanisa. Wakati ambapo unadharau kanisa, wakati ambapo uko busy, hauna nafasi kwa Mungu, hauna nafasi ya kusikia sauti ya Mungu, utakuwa pale anakufungia nje, unajilaumu mwenyewe. Kwa hivyo ningependa sana wakati itakapofika Jumapili, hakikisha unaenda mahali. Enda pale ubarikiwe. Enda pale maono upate. Enda kanisani Mungu akuonekanie. Wacha kupigana vita vingine, wacha Mungu akupiganie. Wacha kujitetea, wacha Mungu akutetee. Enda pale kanisani, Mungu ako na neno kwa ajili ya maisha yako na maisha yako itakuwa sawa. Ningependa sana uchukue hatua. Jiunganishe na kanisa. Kuna mchungaji pale Mungu amemweka kwa ajili yako, aweze kukufundisha mambo ya Bwana, aweze kukuonya mahali ambapo hauko sawa, aweze kukurekebisha mahali ambapo uko na kasoro. Hakikisha kwamba unajiunganisha na kanisa. Hakikisha kwamba unajiunganisha na wapendwa, maana kwa nguvu ya wapendwa kuna mambo itatendeka. Wakati ambapo walimshika Yakobo na wakamuua, ikapendeza sana, wakasema sasa tunaenda kushika Petero. Biblia inasema ni wandugu waliombea Petero akaokoka. Wandugu ndio walimuombea Petero akuuliwa. Kwa hivyo kuna wakati ambapo uko chini, wandugu watakushikilia kwa maombi. Kuna wakati ambapo utakuwa umelemewa, wandugu watakuombea. Lakini kama wewe unajitenga na wandugu, wewe unajitenga na kina dada, wewe unajitenga na watu wa Mungu, hautaki kujihusisha na watu wa Mungu, wakati ambapo unalemewa hauwezi kupata msaada. Lakini ukiwa na watu wa Mungu wataweza kukusaidia. Kitabu cha Mhubiri nasema kwamba Ujiunganishe na watu. Kuna nguvu kwa umoja. Wakati ambapo mko wengi, unapata nguvu, unaweza kusimama wima, unaweza kusaidika. Lakini wakati ambapo unajitenga na wandugu, wakati ambapo hauko kwa ibada, mambo yako inaenda kuwa mrama. Ningependa ufanye uamuzi siku ya leo, jiunganishe na kanisa, jiunganishe na wapendwa, jiunganishe na watu wa Mungu, na mambo yataenda vizuri. Mungu atakupenda, Mungu atakuhudumia wakati ambapo utaheshimu neno lake. Tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunaomba mfalme wa ajabu tuonekanie, tupe moyo ya kufanya kazi yako, tupe moyo ya kuja kwa hekalu lako, tupe moyo ya kukupenda na moyo wetu wote. Tawala maisha yetu, tawala mienendo yetu, bariki kazi ya mikono yetu, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Wananiita Onyango Eric, tuko pale ndani ya soko ya Mukuru ya reli, pale kando ya shirika ya reli hapo Donholm. Ingia pale katika chumba namba 245 utatupata pale ndani. Vile vile pia unaweza kututumia ujumbe ama unipigie simu nambari ikiwa 0725 102 0725 102 528, 0725 102 528. Barikiwa sana na kupenda na upendo wa Bwana.